Supu ya konokono, supu ya chatu, yote tuyarage tu. Sema amina. Ndio maana nasema kuna mahali tumepigwa chenga, lazima tutoke, lazima tuchomoke. Mimi niko tayari na wewe uchomoke. Sema amina. Sema nachomoka. Sema natoka. Mwisho, lazima tufanikiwe kiuchumi ili tuwe na rasilimali za kuhudumia ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tufanikiwe kiuchumi ili tuhudumie ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unaanza moja, kwenye familia yako, kulisha watoto wako, kusomesha watoto wako, kuwarithisha watoto wako. Ndoa ni wito wa Mungu wa kuendeleza maisha duniani. Bila ndoa hakuna watoto, bila watoto hakuna maisha duniani. Kwa hiyo tufanikiwe kiuchumi ili tuhudumie ufalme wa Mungu. Unapohudumia vizuri familia yako, unafanya kazi ya Mungu. Narudia, Samueli. Unapohudumia vizuri familia yako, unafanya kazi ya Mungu. Unaposhindwa kuihudumia vizuri familia yako, unafanya kazi ya shetani. Unaona tulivyo na dhambi nyingi. Unaposhindwa kumsomesha mtoto wako, maana yake unamsaidia kazi shetani. Leo baba, habari ndiyo hiyo. Haleluya. Unapopendeza kama nilivyopendeza hivi, unafanya kazi ya Mungu, unaihudumia ufalme wa Mungu, kwa sababu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Unapokula supu vizuri, unaojenga ufalme wa Mungu, kwa sababu huu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa hekalu gani linakuwa hovyo hovyo? Hata kuvalisha mwili wako ni kuhudumia ufalme wa Mungu. Utahudumia mwili kama uchumi haupo. Haya, leo nilikuwa nasema hapa habari za madhabahu tuliyojenga katika ulimwengu wa roho kwenye mitandao ya kijamii. Kama huna uchumi, utanunua hata kamera, utanunua hata bango, utarusha vitu huko. Lazima tufanikiwe ili tuhudumie kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu inaanza na kuhudumia familia uliyopewa namba moja. Na ndio maana maandiko yanasema asiyependa wa nyumbani mwake ni mbaya zaidi ya shetani. Wewe mke wako, kwa mfano mimi mama mchungaji hapa, hali vizuri, avai vizuri, namtesa, alafu nakuja hapa nasema Bwana akubariki, ukapendeze, ukang'are. Pepo mkubwa wewe, anza kwa mke wako kwanza. Haleluya. Kwa mama mchungaji, ni haki yako kunidai, nisumbue. Haleluya. Haleluya. Linda unavyoweza, hata nikiwa mkali endelea kulinda tu, maana nilishakubali wito. Sema amina. Sema amina. Ila sasa wito unakuwa mgumu uchumi unapokuwa haupo. Wito ni mgumu. Tunaweza kujenga nyumba nzuri ya ibada. Tamani tumjengee Mungu nyumba nzuri ya ibada ya kisasa, Hata mtu akiingia kanisani anaokoka bila kumwongoza sala ya toba. Haleluya! Sio vitambaa vimechoka, madirisha yamechoka, viti vimechoka, madhabahu imechoka, mchungaji amechoka. Anasema haleluya, Yesu ni Bwana, Bwana wa wachovu, Bwana wa waliochoka. Yesu sio Bwana wa waliochoka, ni Bwana wa wenye nguvu, ni Bwana wa wenye uchumi, ni Bwana wa watu wanaofanikiwa, sio Bwana wa watu dhaifu dhaifu. Lazima ukatae udhaifu. Sema nakataa. Amanda Rabakoria. Tuhudumie ufalme wa Mungu. Watumishi wa Mungu wasichoke kufanya kazi, waishi vizuri. Unanielewa? Leo kulikuwa na maombi ya jimbo, nimewaambia nikawaambia jimbo hili sijaona ushirika uliofanikiwa. Haupo, haupo. Hata mnaposema shirika kubwa, sio kubwa, ni ndogo. Ni masikini wa kwanza kati ya masikini wengi. Unajua kuna masikini alafu kuna masikini ambaye ni angalau ila ni masikini. Kuna masikini anayetia huruma. Masikini wote wanatia huruma, hata kutia huruma kumetofautiana viwango. Haleluya! Ila wote ni watia huruma. Nikasema jimbo letu kiuchumi bado tunatia huruma kanisa. Kisha kujua, angalia maisha wanayoishi wachungaji wenu, ndio utajua kanisa hili linatia huruma. Angalia maisha wanayoishi wachungaji wenu yapoje. Ndiyo ishara ya kwanza kwamba jimbo zima linatia huruma. Wachungaji wenu wanang'ang'ania kuja mjini. Kwa nini? Hata walio mjini nao ni masikini katika masikini, ila angalau tu utiaji huruma umetofautiana. Hatuna kanisa linaloweza kipato chake kufika milioni 500, milioni 200 halipo kwa mwaka mzima, bilioni 1 hamna. Nikawaambia, mnajua posho za wachungaji wenu? Mnatakiwa mwe mnajua. Unanielewa vizuri? Mnatakiwa mwe mnajua. Nikawaambia ndio maana wanataka waje mjini. Kuna mchungaji anapoenda kuchukua, unaweza ukashangaa, wakikata bima ya afya sijui nini, anatoka na 80,000, 100,000, 130,000. Msomi wa juu kama mimi, digrii yani ndo 180,000, ndo msomi huyo. Na digrii gani? Watoto wenu wataitika huo wito? Tunajikaza, tumeitika kweli, tunaimba ule wimbo unasema, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, sitarudi, sitarudi. Yaani ukifika mahali tafakari, unaangalia kesho, wimbo unakuja. Mimi nikikaa nikiangalia, Roho Mtakatifu ananiletea wimbo, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, sitarudi, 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 sitarudi.
Wanatakiwa wasome. Wasiposoma shule nzuri mnawacheka, si ndio? Si mnawacheka eh? Naambiwa wavivu. Sasa si ndio? Naambiwa wavivu. Nikawaambia nyie wachungaji, mchungaji, sisi hata tukikutana wachungaji, ukiongea jambo la mafanikio, wachungaji wenzako wanakuambia tulia, kaa kimya, wewe uko mjini. Mimi nikawa nasema jamani, tutumike, tuwe tayari kwenda popote. Wanasema wewe uko mjini, kaa kimya. Hii kauli inamaanisha nini? Yaani nisikilize, kwa sababu ya hali ngumu ya kiuchumi ya kanisa, mpaka wachungaji wengine wito umepotea, wako tu bora liende, lakini hawafanyi ya wito. Wameshatelekeza kazi, wameacha wito, ila wapo hawatoki, ila wito waisharudi mashambani. Petro naye alirudi kuvua samaki. Yesu alisema mjifungie huko msitoke. Petro akasema tujifungie tutakula nini? Yesu kachomoka. Lakini kanisa likifanikiwa kiuchumi, haleluya. Nakupa, nilikuwa naongea na wewe, sasa naongea kwa level ya kanisa. Kuna rafiki yangu tumemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam pamoja, akasema hey, pastor, ananijua uko kanisa gani huko? Nikasema niko kanisa la Mwana Kondoo. Yeye yuko kanisa fulani hivi sitalitaja. Akasema oh, vipi huko mnaishije ishije? Nikamwambia sisi tuko hivyo. Akasema yeye. Sasa ndio hivyo. Akasema sisi hata mchungaji ambaye ana elimu ya darasa la 7 hawezi kupewa posho za namna hiyo. Hawezi. Hawezi, yani sio hiyo unayosema. Haleluya. Sio hiyo. Yaani sasa mimi wa degree ndo nikasema hii ndo ya degree. Akasema hata wa darasa la 7 yule. Sio hivyo. Sasa sisi tumekubali kumfuata Yesu. Lakini sio kwamba ndo tubweteke kwamba tumekubali kumfuata Yesu huku hali ni ngumu. Yesu gani masikini? Yesu ambaye ni masikini mpaka sasa hivi. Lazima tufanikiwe kiuchumi. Tafsiri yake nini wachungaji kuwa hivyo? Maana yake Wakristo tunaowaongoza ni masikini sana. Samuel, unasikia? Maana yake Wakristo tunaowahudumia ni masikini mno, kwa namna ambayo chakula barani hakipo na makombo. Na ndio maana Mungu amenipa mzigo wa kuhakikisha kanisa ninalokuwa ninapokwenda watu wanaongezeka kiuchumi. Wakiongezeka kiuchumi, hata mimi sitakuwa maskini. Wakiongezeka kiuchumi, Elina siku moja tu anakuja, mchungaji, nimekuletea gari ili hapa, funguo hiyo baba, gari yako. Sasa wakisema kumwezesha mchungaji 50,000 tu, watu wanalalamika. Ni haki yao, kwa sababu hali hana. Na mimi siwezi kuwalalamikia 3,000 tu 2,000 kwenye mtaa. Achana na wale mabahili, achana na mabahili. Yaani hali yeye ngumu. Mpaka wengine wanateta sana kwamba yeye ndio tunamfanikisha. Yeye hana mikono, ninayo hii hapa. Sema nakataa umasikini kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, upako wako Wa kunifanikisha uwe juu yangu, uwe juu yangu. Nimekataa, nimekataa umasikini. Simama kwa miguu yako. Nimekataa umasikini. Sema ya Bwana Yesu, ninaomba toba kwa ajili ya fikra zangu, kwa ajili ya akili zangu. Yamkini ya Bwana nimekuwa nilivyo kwa sababu ya namna ninavyowaza. Ninaomba toba, ninaomba toba juu ya kuwaza kwangu. Karabandaraba rikandaraba koria ramandaraba saka. Endelea kuomba toba, omba toba kwa ajili ya akili yako juu ya kuwaza. Wengine walijikatia tamaa, walifikiri walivyo ndivyo wanavyotakiwa kuwa. Kandaraba shandaraba rakarabandaraba sakaraba ramandaraba karaba rikarabandaraba sakaraba ramandaraba karaba sa rikarabaraba karaba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba toba. Rakorabanda, omba kwa ajili ya akili yako, omba toba kwa ajili ya akili yako. Karabandaraba karaba ramanda rabasa nemakarabanda robo shandaraba rekandara. Omba toba, omba toba, kanisa la Bwana, omba kwa ajili ya akili yako. Bwana, ninaomba toba kwa ajili ya akili yangu, kwa namna ninavyowaza, yamkini ninavyowaza sivyo nilivyo. Bwana, ninajiwazia udogo wakati wewe umenifanya kuwa mkubwa. Najiwazia umasikini wakati wewe umenifanya kuwa mkubwa. Karabandarabako ramandarabako rababababababa ramandarabakarababababaaba rakarabandarabako ramando rapako rabababababa. Omba kwa ajili ya akili yako, usiseme mimi ni mdogo. Hakuna mdogo kwa Bwana. Rapakondarabababa. Tunahitaji tutengeneze akili zetu na namna tunavyoona. Omba toba, omba toba, omba toba kwa ajili ya mifumo ambayo imetufanya tuwe jinsi tulivyo. Andaraba, wengine tumekuwa jinsi tulivyo kwa sababu ya mifumo, mifumo ya familia, mifumo ya kanisa, mifumo ya taifa. Kandaraba korobaba